Ajali za mlipuko wa gesi ya kupika zimesababisha majeraha na hata vifo. Ili kuepusha maafa zaidi, ni vizuri kuzingatia hatua za usalama. Unaponunua gesi kwenye kituo cha gesi au duka la kuuza gesi, hakikisha imepimwa na mtungi wa gesi hauvuji gesi. Gesi hii ina harufu ya kipekee na ni rahisi kunusa inapovuja.
The natural gas itself, the butane, is usually colorless and it doesn't have smell. But when it is being refined and being packaged, it is packaged with another accompaniment that has smell. So you will be able to recognize if it is leaking. There is usually a smell, a unique smell.
Mtungi wa gesi unahitaji kuwekwa kwenye mazingira ambayo hayataathiri joto la gesi, na wakati wote mtungi wa gesi unafaa kuwa umesimamishwa.
It is recommended you place it on something like that doesn't contract, because that cylinder is metallic, and the way it is created, ukiweka place in a contract, that it make the gas, it makes it unstable. You know, there are molecules, there are majorly gas is the one, it is LPG because it is liquefied and compressed and in that cylinder. So something that will interfere with the pressure and the temperature conditions of the cylinder can easily interrupt with the stability of the gas molecules kwa hiyo cylinder, then it can cause an explosion.
Iwapo gesi itavuja, hakikisha kwamba hakuna cheche za moto, kwani hizi zinaweza kusababisha mlipuko.
The fact that it is gas, liquefied petroleum gas, and it is highly flammable. If you trigger any spark, chances are you will start a fire.
Pia, zingatia vifaa unavyonunua kuhakikisha kuwa ni salama na hazitavuja gesi unapopika. Tume ya Udhibiti wa Nishati inashauri kununua gesi kutoka kwa maduka yaliyoidhinishwa na Halmashauri ya Kukadiria Ubora wa Bidhaa nchini ili kuepusha ajali. Faith Ndeto, Undugu TV.